Anzia jijini Dar es Salaam ambapo makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema kwamba unahitajika ufadhili unaotabirika, unaoweza kufikiwa, endelevu na wenye uwiano kati ya kupunguza na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mwajab Shafi amepewa kibali na Rada ili kuja na undani wa taarifa hii.
Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 35 wa Kamati ya Kudumu ya Fedha ya Mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi unaofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC. Amesema nchi zinazoendelea zinahitaji zaidi ufadhili wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kufikia azma kuzingatia jinsia katika ufadhili huo.
As we come together in this forum, I encourage all delegates to engage in an open and constructive dialogue, sharing success, challenges, and lessons.
Natoa wito kwa washiriki wa mkutano wa 35 ya Kamati ya Kudumu ya Fedha za Mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi kufanya mijadala ya kina, kubadilishana uzoefu katika mafanikio, changamoto na mafunzo ili kupata suluhisho la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na ufadhili unaozingatia jinsia.
By leveraging your collective knowledge and expertise, we will amplify the impact of national and global efforts and accelerate progress towards our shared goal of ensuring sustainable gender responsive climate financing.
Mkutano huu unapaswa kusaidia katika kuhakikisha ahadi za nchi zinazoendelea za utoaji wa dola milioni 100 kila mwaka zinatimizwa ifikapo mwaka 2025.
Kauli mbiu ya mkutano huo ni kuongeza kasi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia ufadhili unaozingatia jinsia. Kutokana na kauli mbiu hiyo, Makamu wa Rais amesema Tanzania imeendelea kuhimiza ujumuishaji wa masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi kwenye sera, program na mikakati katika ngazi zote.
In this context, the government of Tanzania has continued to promote mainstreaming of gender and climate change into policies, programs, and strategies at all levels.
Tanzania imeendelea kuhimiza ujumuishaji wa masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye sera, programu ya mikakati katika ngazi zote. Sera zinazopewa kipaumbele ni pamoja na usawa wa kijinsia katika kushiriki shughuli za uchumi, kuweka mazingira rafiki kwa wanawake kushiriki katika uongozi na utoaji wa maamuzi, usawa wa kijinsia katika elimu, matumizi ya teknolojia pamoja na uwezeshaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia katika maeneo ya mjini na vijijini.
And the key policy elements being promoted include gender equality in access to economic and financial opportunities for women and men, and creating an enabling environment for women.
Mkutano huo wa siku 5 unahudhuriwa na washiriki kutoka mataifa mbalimbali duniani, wadau wa mazingira, viongozi na watunga sera. Katika hatua nyingine, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Jamhuri ya Watu wa China tayari kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC utakaofanyika jijini Beijing. Akiwa nchini humo, Rais Samia anatarajiwa kukutana na mwenyeji wake Rais wa China Xi Jinping, ambapo atafanya mazungumzo ya kuimarisha uhusiano mzuri uliopo kati ya China na Tanzania. Mbali na hilo, Rais wa Zambia na Tanzania pia watashuhudia utiaji saini hati ya makubaliano ya uboreshaji wa reli ya Tanzania na Zambia, TAZAMA, na nchi ya China.
Asante sana. Na sasa Rada iko bungeni Dodoma. Bunge la Tanzania limeitaka serikali kuangalia upya vigezo vya utoaji wa ajira kulingana na hali halisi iliyopo, ikiwemo suala la umri, ili tu kuweza kuepuka kuwaacha vijana wengi wenye sifa kutokana na nafasi za ajira kutangazwa mara chache, huku waombaji wakiwa wengi. Rada imempa kibali Philip Mwihava, anakuja na undani wa taarifa hii.
Hatua hiyo ya bunge inafikiwa baada ya mbunge wa viti maalum Ng'wasi Kamani kuwasilisha hoja ya dharura bungeni ili kujadili tangazo la ajira zilizotangazwa na taasisi ya wanyamapori TAWA Agosti 30 mwaka huu, lililoweka kigezo muhimu cha waombaji wasizidi umri wa miaka 25. Ng'wasi amesema ajira hizo zimekuwa zinatolewa baada ya muda mrefu na wanaohitimu vyuoni ni wengi, hivyo kigezo hicho kitawanyima fursa vijana wengi ambao wapo mtaani kwa muda mrefu na hawajapata ajira.
Mheshimiwa Spika, waombaji wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Sasa ukizingatia nafasi hizi waga zinatangazwa kwa uchache, wahitimu tulionao kule nje ni wengi, lakini nafasi hizi huwa zinatolewa baada ya muda mrefu sana. Matangazo haya mara ya mwisho yametangazwa, Mheshimiwa Spika, ni muda mrefu, mpaka juzi ndo limetangazwa.
Kwenye swala la muda, kwa sababu hiyo bado ni wabebe pia na serikali, kama hawakutangaza muda mrefu ajira zaidi ya miaka 7, sasa tumetangaza vigezo vingine vya umri kama hivi, tuweze kuaccommodate vijana wote waweze kuingia katika hilo hali, ili saidie kuondoa kundi kubwa la vijana ambao wako mtaani.
Niwaombe au nishauri serikali, wanapokuwa wanatangaza tena ajira chache namna hii, ni vizuri wakapunguza vigezo ambavyo havina ulazima, kwa sababu wanakuwa na michakato ya ndani ya kuweza kuwapima na kutafuta wale ambao wanawahitaji.
Waziri Simbachawene akijibu hoja hiyo amesema nafasi za ajira zina mchakato wake unaofuata sheria, kanuni na taratibu za ajira, huku spika wa bunge akiitaka serikali kuchukua maoni ya wabunge na kuangalia yanayofaa kwa ajili ya kufanya marekebisho ya vigezo hivyo.
Uzoefu wa wengi hapa, tuna watoto wetu wanaomaliza degree, kama ameenda moja kwa moja kwa mfumo wa elimu ya Tanzania, akifika miaka 24 tayari ni graduate ana degree. Kwa hiyo sio kwamba imewa exclude sana kwamba hapa ni jambo kubwa la kiasi hicho, Mheshimiwa Spika. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, mimi nimebeba tu kutetea hoja ya serikali, lakini mambo haya yana michakato yake inatoka mbali sana.
Tuitoe hoja hii, serikali isikie wabunge wanasema nini na mchukue yale ambayo yanaweza kurekebishika yarekebishwe. Kwa mfano haya ya dereva, kwa kweli dereva wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania hawezi kulingana na dereva wa TAWA. Tukitaka kuwaweka wote hawa vigezo sawa, basi tuwapeleke wote wakafundishwe na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alafu watawanywe kwenye haya majeshi.
Baada ya taarifa hiyo kutoka bungeni, basi sasa rada inarejea jijini Dar es Salaam. Wakala wa mabasi yaendayo haraka DART imezindua rasmi kadi janja na mageti janja ili tukuweza kurahisisha huduma kwa wananchi, ikiwemo kuondoa matumizi ya karatasi na usumbufu wa upatikanaji wa chenji. Kwa hisani ya rada, huyu ni Abel Mponela.
Akizindua huduma hizo, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesisitiza matumizi ya kadi kuanza leo ili kuondoa changamoto zote na upatikanaji wa kadi hizo uwe ni wa rahisi ili kupunguza foleni.
Tunapoboresha mfumo huu, tunapohakikisha kwamba tunakuwa na mabasi ya kutosha ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam, tunajipanga sasa kwenda kwenye majiji mengine. Lakini kabla ya kwenda kwenye majiji mengine, Watanzania watatuuliza maswali mengi kwamba je, pale Dar es Salaam mmemaliza changamoto za mwendo kasi? Maelekezo yangu kwenu, nendeni mkahakikishe matumizi ya kadi janja hizi yanaanza mara moja leo baada ya kuzindua.
Kutokana na upungufu wa mabasi ya mwendokasi, Mchengerwa amewataka DART na UDART waangalie namna ya kuwashirikisha wazawa ambao wana uwezo wa kutoa huduma.
Mwezi wa 12 mabasi haya yawe yamepatikana. Ongezeni ubunifu, wakaribisheni Watanzania kushiriki kwenye zabuni za kuhudumia mabasi katika mwendo kasi hapa Dar es Salaam. Wakaribisheni wale wadau wamiliki wa mabasi waje washirikiane na serikali ili waweze kuwahudumia Watanzania katika usafiri huu wa mwendo kasi jijini Dar es Salaam.
Awali, mtendaji mkuu wa DART Dr. Othman Kihamia amesema mfumo huo utaleta tija kubwa katika kukusanya nauli na kuhifadhi mazingira.
Una faida nyingi. Faida ya kwanza ni kuondoa matumizi ya karatasi ambayo pia yanasaidia kuchafua mazingira, lakini faida ya pili ni kuondokana na suala zima la usumbufu katika chenji. Ukizingatia nauli sehemu nyingi ni shilingi 750. Hiyo shilingi 50 mara nyingi inaleta kero kwa wananchi kwa sababu kuna muda mwingine haipatikani.
Sisi kama bunge, lakini pia hata wabunge wa Dar es Salaam, ni wito wao kwa serikali, ambapo tunajua unalifanyia kazi, tunajua pia serikali inalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kupatikana kwa smart card hizi na smart gates zinazoweka kunaenda sambamba na uwepo wa mabasi ya kutosha na yanayoweza kwenda ruti zote, ili wananchi wa Dar es Salaam waweze kuondokana na kero ya usafiri.
Tukiendelea kuangazia jiji la Dar es Salaam, siku chache baada tu ya wananchi watatu wakiongozwa na Bob Chacha Wangwe, Daktari Ananilea Nkya pamoja na Bubelwa Kaiza kufungua kesi Mahakama Kuu wakitaka mahakama iondoe mamlaka ya ofisi ya Waziri TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Mahakama Kuu ya Tanzania hii leo imeahirisha kesi hiyo iliyosikilizwa na Jaji wa Mahakama Kuu WILFRED DYANSOBERA na kutakiwa kusikilizwa tena hapo kesho. Rada imempa kibali Lucia Eustache kuja na undani wa taarifa hii ambayo imeandaliwa na Rajab Traya.
Licha ya sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kupewa jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji Tanzania Bara, imeeleza kuwa utekelezaji wa jukumu hilo utaanza mara baada ya Bunge la Tanzania litakapotunga sheria itakayowezesha tume kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sasa sheria hiyo bado haijatungwa na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haijazifanyia marekebisho sheria za mamlaka za serikali za mitaa kwa kuondoa jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa, jukumu ambalo bado linaendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Kuendelea kwa hali hiyo kumetoa mwanya kwa wananchi hao kupiga hodi Mahakama Kuu ya Tanzania kama anavyobainisha wakili wa waleta maombi Jebra Kambole.
Maombi haya ambayo yameletwa yana hati ambayo ina mapungufu, hati ya madai ambayo ina mapungufu, akidai kwamba kuna fakti au maelezo ambayo yanapaswa kuwepo kwenye maombi lakini pia na kwenye kiapo. Kimsingi kwa tumesikiliza hizo hoja na sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala ambayo inaambiwa ni ya kikatiba, sisi tumeieleza mahakama kwamba hiyo nafuu mbadala haipo kwenye kisheria. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tunaendelea. Kwanza tunaendelea na maombi ya msingi ya kuomba hicho kibali, lakini pia upande wa serikali kama wana majibu ya nyongeza watajibu kwenye maombi yetu.
Kufuatia hatua hiyo, upande wa serikali ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Mariki Mulwambo, pamoja na kuelezea shauri hilo, amesema sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa imempa mamlaka waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi huo, ambapo ukomo wa jukumu hilo utatokea pindi sheria hiyo itakapofanyiwa marekebisho.
Sisi tunaamini kama wanachopinga ni kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria ambayo imempa waziri mamlaka ya kutunga hizo kanuni kwa ajili ya kuendesha uchaguzi, basi kuna utaratibu mwingine ambao walitakiwa kuufuata na sio kwa njia ya mapitio. Walitakiwa kwenda kufungua shauri la kikatiba kupinga sheria hiyo iliyompa waziri mamlaka ya kutunga kanuni.
Rada inamulika tena Dodoma. Mtoto mwenye umri wa miezi 6 amefariki baada tu ya kubakwa na baba yake mzazi jana usiku majira ya saa 3 usiku katika eneo la Mbuyuni, kata ya Kizota, jijini Dodoma. Alichokifanya kachero wetu Sharifa Mdeme, yeye amefuatilia kisa hiki usiku na Rada imempa kibali Nura Mohamed ili aweze kuja na undani wa taarifa hiyo.
Asante Yesu, endelea kukamata hivyo hivyo. Mwanangu ameteseka.
Bibi wa marehemu Elizabeth Sudai, ambaye bado yuko katika hali ya huzuni kuu, ameelezea tukio hilo kwa uchungu mkubwa na kusema kuwa baba wa mtoto huyo alimgongea mlango usiku huo na kumuita nje ili amchukue mtoto, huku akiwa na wasiwasi. Alipotoka nje, alikuta mtoto amelala chini mlangoni, hakuwa na dalili yoyote ya uhai. Kwa kuwa hawakuweza kumwona baba wa mtoto huyo nje, Bibi Elizabeth akaamua kumchukua mtoto na kumpeleka kwa balozi wa mtaa kwa msaada zaidi, ikiwemo kumkimbiza hospitali ambako ndipo walipogundua kuwa mtoto alikuwa amebakwa na tayari alikuwa amefariki dunia.
Mama, nikaitika tu haraka haraka. Mama, huyo mjukuu wako huyo hapo. Mimi nikatoka. Nilivyotoka ndo nikakuta huyo mtoto kamlaza hapo kizingitini. Nimwangalie yeye aliyemleta huyo mtoto, nikaangaza nikaangaza, sijampata. Ikabidi nije nirudi hapo kwa mtoto nikamnyanyua. Nilivyomnyanyua mtoto nikakuta mtoto tu kalegea, kila ukimtikisa hatikisiki vizuri, nikalegea tu.
Majirani pia walihuzunika kusikia taarifa hizo, na Maulidi Kabaka, jirani wa familia hiyo, ameelezea masikitiko yake akionyesha jinsi tukio hilo lilivyozua simanzi kubwa kwa jamii nzima.
Haya matukio yamekuwa ni changamoto mno. Mzazi unamfanyia ukatili mtoto wako mwenye umri wa miezi 6, haijalishi hivi unakuwa ni mtu wa aina gani? Ndugu zangu, serikali tunawaomba mtuwekee kituo cha polisi Mbuyuni. Mbuyuni imekuwa ni kubwa.
Tukamchukua mtoto tukaenda kituo cha polisi Central. Baada ya kufika kituoni tukatoa maelezo, tukatoka pale tukaelekea hospitali. Kufika hospitali Mpima mtoto, madaktari wakasema mtoto alishafariki. Sababu ya kifo ni nini? Ndio akagundua kwamba mtoto alikuwa amelawitiwa. Ni mtoto wa kike ana umri wa miezi 6.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi, amethibitisha kuwa mtuhumiwa ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyo amekamatwa na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli wote wa tukio hili la kikatili.
Kweli amefariki alivyofikishwa kwa ajili ya matibabu, mtuhumiwa tumeshamkamata na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea. Ni chanzo hasa ni nini? Nachunguza, je, ni imani za kishirikina au ni tamaa za kimapenzi? Kwa hiyo bado tunaendelea kuchunguza kujua ni nini hasa chanzo cha tukio hilo.
Baada ya taarifa hiyo ya kusikitisha sana, basi rafiki yako Moyo pia yuko tayari, ameona jambo. Tuungane na jicho lake.
Jamani mwewe anatambua kwamba nyie ni wakali wa kung fu, karate na michezo mingine, shokoshugi, ninja na mingineyo ya mapambano, lakini anawaambia kwamba huku barabarani sanaa za mapigano hazifanyi kazi. Huku ni sheria tu za usalama barabarani ndizo zitakazokuongoza na kukuokoa. Mwewe anasema amewaona kwa mbali akiwa juu, akashuka karibu yenu kabisa, akakuta hamjavaa kofia ngumu, lakini hamna kitu kingine chochote cha usalama zaidi ya kushikana tu nyie kwa nyie. Sio dereva, sio abiria, sio abiria tena. Licha ya kutovaa kofia ngumu, mmevunja sheria ya usalama barabarani kwa kupanda mishkaki, yaani watu watatu kwenye pikipiki moja. Mwewe anasema huo mchezo si salama kwenu nyie, lakini kwa watumiaji wengine wa barabara anawaonya.